Yes bana, mambo vipi? Hope uko poa kabisa. Captain Nyota hapa, Captain Nyota TV inavanga mtu wangu. Sasa yes bana, kazi mpya ya Mtalibani Halisi ambayo inaitwa Poison of course ni moja kati ya kazi za Mtalibani Halisi ambazo zilikuwa zimezua gumzo sana tokea mshikaji ameweza kuitease kupitia mitandao yake ya kijamii, na kwa namna ambavyo ilikuwa kwa discussion kwa watu ni kwamba watu wengi walichukulia kama reply kwa Makamanda baada ya Makamanda kutoa bana kipara ambayo ilionekana ni kwamba wamemdisi Mtalibani Halisi. Unakumbuka hapo nyuma ikawa Mtalibani Halisi pia kuna picha zake ambazo zimetengenezwa mshikaji akiwa na kipara, lakini pia ikawa yeye mwenyewe pia alikuwa amenyoa fulani hivi mpaka akafanya video akiwa amenyoa vitu kama hivyo. Sasa bana, sasa hivi ukiachana na hiyo kwamba ulikuwa navute kuvute mtandaoni kwamba wewe bana watu wamejibizana ni bifu inaendelea, ni kwamba sasa hivi mshikaji aliachia bana official music video ya Poison na inafanya vizuri sana sasa hivi. Yani as we speak right now, ikiwa ni tarehe 14, ni kwamba ngoma iko na 76K views jioni ya leo na sasa hivi ina trend namba 12. Labda at the time ambapo labda tutaachia video hii itakuwa imepanda 9 huko 8 7, haina vanga, lakini ni kwamba ngoma imeanza trending tokea jana na ikawa ni ngoma ambayo inapanda inapanda. Yani unajua ngoma ikitoka 20, 15, 10, 9, hapo ndo kwamba inapanda, huko ndo maana trending, vitu kama hivyo. Kwa hivyo ikitoka 12 na kuja mpaka 1, basi yes, mshikaji itakuwa ameupiga mwingi sana na itakuwa ni hongera kwake kwa sababu Mtalibani Halisi anaupiga mwingi sana. Sasa pia ukiachana na story nyingine kutokana na hicho ambacho kinaendelea ni kwamba hii ngoma bana ina utofauti wake. Mtalibani Halisi this time around amekuja na flow tofauti. By the way, tokea ametease bana hiyo ngoma ni kwamba mashabiki wengi walimpongeza sana Mtalibani kwa the way ambavyo amechange flows. Kumekuwa na kauli hapo nyuma kwamba bana wasanii wa sana shamba flows zao ni zile zile tu, hawabadiliki kabisa. I think labda Mtalibani alipatana na hii mpaka akaamua kwamba bana, acha niingie studio niingie na punch tofauti, flow tofauti kidogo. Yani ni sana shamba, lakini bana hii imekuja na tofauti. Ukiona video ambayo alikuwa ameposti kwenye mitandao yake akiwa na rekodi pale Kubwa Studios, ni kwamba alionekana akiwa anapiga mapunch sana, yani hasira ni ile, sijui kama unanielewa. Bila shaka ulipatana na hiyo video kwa sababu ni video ambayo ilipata viewership kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, sio Instagram, YouTube, wapi, TikTok, nini vitu kama hivyo. Sasa mshikaji akaja na hizo flows tofauti na kwangu mimi nikiangalia hivi observation kwamba imefanya kazi. Kwa yule ambaye labda alikuwa na doubt kwamba bana hizi flows Mtalibani Halisi anajaribu hapa kuona kwamba je, mashabiki watapokeaje, bana zimeshafua dafu. Kwa sababu ukiangalia pia muda huu ni kwamba zaidi ya comments 900 sasa hivi zipo kwenye YouTube channel ya kwake pale, watu wamecomment hongere bana Mtalibani Halisi, hawakuwezi kabisa. Hey, noma sana. Shout out sana kwa director Boy Rizzi kwenye video pia amepiga mwingi sana. Ameua sana mle ndani. Bana, kila kukicha kwenye kila kazi mpya ambayo mshikaji anahusika ni kwamba anakuwa mbunifu, anapiga tofauti, anajiongeza. Kwa hivyo huyu ni director ambaye yuko mbunifu sana kwenye kazi yake, vitu kama hivyo. Lakini pia kwa Lamborghini ambaye amehusika kwenye audio production pale Kubwa Studios, ameweza kuua sana pale. Unajua bana, ameshindilia, kuna kitu inaitwa kick kwenye audio mshikaji ametendea haki, soma snare, kila kitu na melodies ziko sawa kabisa. Producer Lamborghini ameua sana. Ikumbuke pia hapo nyuma kidogo kulikuwa na malalamishi kutoka kwa ngoma ya Matonya ambayo pia ilifanywa na Lamborghini pale Kubwa Studios, lakini CEO Athman Babas alikuwa ameweka wazi kwamba bana, oya, producer wangu sio mbaya, wajua kila mtu yuko vizuri kwenye area of specialization that is. Na mshikaji ukija kwa Lamborghini ni kwamba mshikaji yuko vizuri kwenye beat making na kwenye process za mixing na mastering, mshikaji ni kwamba ndo anapania kufikia hivyo hizo levels za juu kabisa. Kwa hivyo hiyo ikawa ni by the way kwamba kazi zilipeanwa kwa producer TK2 huko na watu wengine waweze kuifanyia mastering, lakini wahusika wa Matonya huko ndo ambao walibugi na kuupload ngoma ambayo ilikuwa ni demo, sijui ilikuwa haijafanywa kazi vizuri washikaji, na ikawa ndo hivyo. Kwa hivyo Lamborghini so producer wa kudoubt kabisa, ni producer ambaye yuko imara kabisa, na kwenye production hii hapa ya Poison ya Mtalibani Halisi ni kwamba haina malalamishi kwamba bana kazi mbovu na nini, hamna bana. Ngoma imekubalika, biti pia msanii nini, yani chemistry Imeweza kuingiliana na sehemu yake kabisa. Kwa hivyo yes I shout sana kwa Lamborghini pia ameweza kuhusika ndani, lakini pia Mtalibani Halisi ambaye kiukweli alikuwa amepanga kufanya project kubwa kama hii, na as we speak right now bana, ngoma ya Makamanda ile ambayo ni Kipara, baada ya kuachia audio yao ni kwamba pia iliingia trending baada ya muda mfupi, lakini baadaye imetoka trending na sasa hivi Mtalibani Halisi bado hajabanduka pale kwenye trending. Mshikaji anafanya poa na yuko pale. Oe, ngoma gani nyingine ambayo kwenye trending kutoka pwani? Muda huu ni Mtalibani Halisi. Kwa hivyo bana, no management, mshikaji anaendelea kuprove watu kila kukicha kwamba bwana, ninachokisema kinafanya kazi, mimi najiamini. Kwa sababu hata ukiangalia kwenye lyrics za kwake ambazo ameimba mle ndani ni kwamba bana anasema kwamba wewe mtoto wa kiume jiamini, vitu kama hivyo. Poison. Oya, mimi sitaki kuchambulia sana hii ngoma, nikupatie nafasi pia uweze kuicheki kwenye YouTube channel ya kwake Poison by Mtalibani Halisi, uisikilize, utoe comment ya kwako, wewe unaionaje kwa ambayo umepata nafasi ya kuisikiliza right now, na kwenye hii speed ambayo mshikaji ameamua kwenda nayo, je, unahisi atakuwa anapatia bana tumbo joto Makamanda? Kwa sababu muda huu bana Mtalibani Halisi ndio msanii ambaye analinganishwa sana na Makamanda sasa hivi. Sijasema kwamba kuna wasanii wengine, hakuna wasanii wengine ambao wanafanya poa, lakini kwenye hili shamba mshikaji wameweza kuweka fence. Nikisema wameweka fence ni kwamba wamejifungia hao wasanii wa sana shamba ambao tunawaona wao wako hapo. Sasa ukitaka kuingia shambani mzee, inabidi utumie nguvu nyingi sana, nguvu nyingi sana uweze kuruka fence na uingie shambani, uweze kusikilizwa, uweze kuangaliwa na wewe uweze kutrendi kama kina Mtalibani Halisi na Makamanda. Sio ina vanga. Lakini pia shout sana kwa mwanangu Bize. Bize bana alinipigia simu juzi hapa, msanii Bize akaniambia bana, Captain Nyota bana, nimefanya kazi na trend huko, nimefanya kazi na Mtalibani Halisi, lakini watu wanaona kana kwamba bana ngoma ni ya Mtalibani Halisi, ni yangu mimi hapa. Kuna hiyo ngoma inaitwaje pale producer bana? Jina la toka. Noma sana. Noma sana. Acha nicheke hapa nikwambie ni ngoma gani kwa sababu jina lenyewe hapa. Bize hapa featuring Mtalibani Halisi. Mtalibani Halisi. Ananiambia bana, mbona bana Mtalibani Halisi inaonekana ngoma ni Sukuma Dole. Bana. Haina noma. By the way, msanii Bize alikuwa anipigia simu ananiambia bana, oya, watu wanaona kana kwamba bana ngoma ni ya Mtalibani Halisi wakati ni yangu, mimi nimeweza kumshirikisha, lakini verse yake bana ndo watu wengi wameisikiliza sana, imeenda viral kama hivyo. Kwa hivyo acha niwaambie bana, pia kuna wasanii ambao wanajituma kama Bize ambaye pia anawekeza kufanya collaborations na wasanii kama kina Mtalibani Halisi, vitu kama hivyo. Bila shaka labda kuna malipo lakini kuna maelewano, hatujui. Kwa hivyo anatumia nguvu nyingi sana. Kwa hivyo tukiona kazi kama hii inaenda poa, ni vizuri pia kuweza kumrecognize na kusema kwamba bana Bize ameweza kufanya project moja kubwa sana. Kwa hivyo yes I bana maua yake pia kwa kujituma na kuweza kufanya kazi na wasanii wa Sana Shamba akiwa miongoni mwao yeye bana, na aweze kuingia pale shambani aweze kuvuna vitu kama hivyo. Haina vanga bana. Mimi nilikuwa nimekuja hapa kukupatia update ya bana Mtalibani Halisi Poison. Sasa hivi na trend na inaopiga mwingi sana. Comment yako ni gani mtu wangu kuhusiana na Mtalibani Halisi? Ni kweli jamaa anawahemesha makamanda muda huu ama inakaa vipi? Mshikaji yuko sawa sana. Oe, update hiyo hapo nimekuletea kupitia Captain Nyota TV. Endelea kusubscribe, uendelee kuenjoy pia video zingine ambazo zipo kwenye YouTube channel ya kwetu. K Amani director nyuma kamera pale, tuko vizuri mzee.
Naam, lulu ni nadra, lulu ni adimu, lulu ni jiwe lenye thamani kuu, na nina imani kwamba katika jamii yako, jamii ya wakazi wa Mombasa, kuna lulu ndani yake. Lakini lulu ni akina nani? Kila mmoja ni lulu ndani ya jamii. Ima unafanya kazi ya kupika, ima wewe ni daktari, ima wewe ni rubani, ama ima wewe ni muuza mitumba, ama pia vile vile unasukuma rukwama. Lakini wakati umefika kuweza kukutambua wewe, kukuthamini wewe, kukushukuru wewe, na mbali ya yote ni kwamba kukuzawadi wewe kama lulu ya jamii. Hivi karibuni tutakuletea usiku wa lulu ya jamii.
We mwanamke,